Swali lingine ni hili hapa ambalo employers wengi sana au recruiters wanapenda sana kuwauliza hao wanawataini kwenye interviews za kazi. Wanakuuliza "What is your current salary? What is your current salary?" Au "How much are you currently be paid?" Yani wanataka wafahamu kiwango cha mshahara ambacho unalipwa sasa hivi. Na sasa hili ni swala ambalo ni la mtego. Wengi huwa wanaangalia kwamba kwenye nafasi yetu hii tunahitaji mtu ambaye atalipwa kiwango kisichozidi labda milioni 1 au 800,000. Sasa wewe kama unafanya kazi unalipwa milioni 2, ukasema mimi nalipwa milioni 2, itakuwa ni vigumu sana kuajiri, na hapo hapo siku ya kwanza utakuwa disqualified, hutaitwa tena katika mchakato unaofuata wa interview. Sasa swali hili unatakiwa ujibuje? Wajibu kwamba wanakuuliza swali, "What is your current salary?" Huwa unaweza kujibu kwamba "It is my personal policy not to disclose my salary to anyone because it is my confidential information between I and my employer." Yani hapo unakuwa umemaliza kila kitu, na wao wenyewe ma HR wanafahamu kwamba mshahara unaolipwa wewe ni siri kati yako na mwajiri wako. Hiyo sentensi ambayo nimeisema kwa kizungu maana yake ni kwamba ni sera yangu kuto mwambia mtu yoyote mshahara naolipwa, kwani mshahara na ambao ninalipwa ni siri kati yangu na mwajiri wangu, na sidhani kama wao ni ma HR ambao wana timu iko na kuifuata, hawawezi, sidhani kama watakulazimisha utaje mshahara wako. Usiogope kwamba usipotaja kiwango cha mshahara unacholipwa sasa hivi kwamba eti kitakufanyia disqualification. Hapana. Hiyo ni information ambayo ni wewe mwenyewe una haki ya kuitoa na mtu mwingine yoyote hana haki ya kuitoa. Employer wako vile vile hana haki ya kutoa mshahara wako kuwaambia watu wengine, lakini kuna circumstance, kwa mfano labda mahakama inataka uthibitisho wa mshahara wako, ndipo employer wako anaweza tena akiomba kwa maandishi, anaweza akataja mshahara wako au kwa kutaja figure au akapeleka salary slip yako, na si vinginevyo kwamba ndugu amekwambia nataka tu nifahamu mshahara fulani akatoa. Hapana, unaweza ukamshtaki. Unaona? Kwa hivyo usiogope ukiwa unaulizwa kwamba ni kiasi gani cha mshahara unacholipwa. Hii itakusaidia uweze kuendelea kwenye process nyingine inayofuata. Unajikuta kwamba utaenda, utaenda, utaenda hadi mwisho. Unaona? Lakini ukishafika pale mwisho ndipo unapoweza ukawaambia kiasi gani mimi cha mshahara ambacho ninalipwa. Unaona? Kwa hiyo siku ya kwanza unapoenda kwenye interview wakikuuliza sasa utakuwa tayari lini kusema kiwango cha mshahara unacholipwa, wewe waambia kwamba kwa stage hii siwezi kushare nanyi kiwango cha mshahara ambacho ninalipwa. Unaona? Hiyo itakusababisha wewe uweze kuendelea katika stage zinazofuata. Kwa nini? Kwa sababu kama siku ya kwanza umeonyesha kabisa performance kubwa na wakaona kwamba ni mtu muhimu sana kwenye kampuni yao, ambao ukiingia kwenye kampuni yao utaleta tija kubwa, wataendelea na wewe hata kama haujataja kiwango chako cha mshahara unacholipwa. Utaendelea, utaendelea. Ukishafika stage za mwisho sasa za kubageni mshahara, pale sasa unaweza ukawaambia mimi ninalipwa kiasi fulani. Sasa wao watakukadiria kiwango cha mshahara kulingana na wewe unacholipwa. Makampuni mengine huwa wanajali sana talent ya mtu kuliko kwamba tumlipe kiasi hicho tu fixed. Hapana. Wengine wanaweza ukalipwa kiasi kile fixed, labda milioni 1, 800,000, milioni 2, lakini ukalipwa zaidi kama utaonyesha outstanding skills, outstanding talent. Makampuni mengi hawapendi kuachia talent ziondoke, talent ambazo ziko outstanding. Kama una outstanding talent basi watakuchukua tu, lakini kama vile vile wakiona wewe una utofauti na wengine katika performance na wanadhani wewe una kitu tofauti na wafanyakazi wengine, watakupa mshahara ambao unautaka bila hata kuhangaika, yani Kusema kwamba oh, sijawapa taarifa fulani hawataniajiri, watakuajiri tu kama upo bora. Kwa hivyo nadhani hadi hapo umeshapata kitu. Kwenye interview nyingine wewe jiulize tu interview gani ulihudhuria, lakini siku ya kwanza tu baada ya kuwatajia mshahara wako nalipwa kiasi fulani, interview ya pili haukuitwa. Unaona, inawezekana kiwango ulicholipwa ni kikubwa sana au ni kidogo sana kulingana na scale zao, wakaona kwamba huyu huenda ni underperform, ndio maana analipwa mshahara kidogo, au analipwa mshahara mkubwa sana, huyu hatutamweza. Unaona, ukajikuta umeishia kwenye interview ya kwanza, haujaendelea process zinazofuata. Hii ni siri ambayo nakupa, usiogope, kuwa confident. Naamini umenielewa. Umependa video hii, naomba like, share na mwingine aweze kujifunza. Una swali, una maoni, andika kwenye comment hapo chini au tumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Mimi ni yako MCFR, pamoja sana.